Nitoe wito, tunatambua tuna migogoro mingi. Iko migogoro ya mipaka kati ya vijiji na vijiji vyenyewe, iko migogoro ya wafugaji na wakulima. Bado nielekeze kwenye mamlaka za serikali za mitaa, hususan waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini tunashuka chini kule kwa watendaji wa kata na vijiji kuhakiki migogoro hii na tujiridhishe kuwa inakamilishwa huko huko kwenye ngazi hiyo, badala ya kutegemea mawaziri ambao wako hapa Dodoma wasafiri waje kwenye vitongoji na vijiji, badala ya kuwa wamekamilisha kule na mawaziri wapate unafuu wa kutekeleza hili. Tukifika hatua hiyo ya kila mmoja kuwajibika kwenye nafasi yake, hii migogoro itapungua kwa kiasi kikubwa, kama sio kuimaliza kabisa. Kazi iliyofanywa awali ambayo ilibaini vijiji vipatavyo 900 kama 75 hivi, na kati ya hivyo ilithibitika kuwa vijiji 920 kuwa havikuwa na matatizo na bado vilikuwa vinatakiwa kuishi huko kwenye maeneo ambayo tuliyahifadhi lakini hayana tija. Bado serikali inakusudia kutambua vijiji kadhaa vyenye migogoro ya aina hii kati ya vijiji na hifadhi, pale ambako tunaona kwamba uhifadhi wake hauna tija kwa malengo yaliyokusudiwa, vijiji hivyo vitapata nafasi ya kuendelea kushiriki shughuli za kijamii kwenye maeneo hayo. Pindi kamati itakapokamilisha, tutakuja kutoa taarifa nyingine tena baada ya taarifa ya awali, na naamini sasa naielekeza kamati ile pia kuweka mpango kazi wa kwenda Mbeya vijijini kuona huko ambako mheshimiwa mbunge anasema bado hatujafika, waone vijiji hivyo, lakini pia aina ya mgogoro uliopo na nini tufanye baada ya kuhakiki. Kwa hiyo kamati ya mawaziri wale wanane itakapokamilisha kazi hiyo tutaipata. Ukame unaojitokeza mara nyingi nchini ni mabadiliko ya hali ya tabia nchi ambayo yanaleta athari ya kukosekana kwa mvua, na hasa pale ambako athari hizo zinapelekea kutopata mvua, kama ambavyo mwaka huu na mwaka uliopita hapa nchini kwetu maeneo mengi yalikuwa makame kwa sababu hakuna mvua. Hii ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia ukame huu unaweza kutokana na uharibifu tu wa mazingira ambao wananchi wanaufanya kwenye maeneo yetu kwa kukata misitu na maeneo ambayo tunategemea sana kuwa na mvua. Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira imeendelea kutoa elimu ya wananchi kuhifadhi mazingira kwenye maeneo yao ikiwemo misitu ili isaidie kuleta mvua kwenye maeneo hayo, tuachane na ukame. Hiyo ndio njia moja muhimu ambayo mimi naiona. Lakini pia umehusisha maeneo ya malisho ya mifugo. Kutokana na ukame huu ni kweli hatupati malisho, na kwa hiyo ni lazima pia tuhakikishe kwamba tunaendelea kuhifadhi mazingira hayo tupate mvua ili malisho mengi yaweze kupatikana. Ukiondoa ukame, lakini bado hata Wizara ya Kilimo na Mifugo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi wanajitahidi sana kutoa elimu kwa wafugaji kuhakikisha kuwa wanafuga kitaalamu kulingana na ukubwa wa malisho walionayo ili kukabiliana na upungufu wa malisho ambayo kwa sasa yanakuwa yanapatikana kwa sababu ya kuwa na mifugo mingi zaidi. Lakini kwa ujumla wake kwenye mifugo tumefanya jitihada kubwa sana za maeneo yetu yale ya ranch. Tumegawa vipande pande, tunaita blocks, na kuwagawa wafugaji ili kila mmoja aweze kutunza maeneo hayo, na ikiwezekana pia na kupanda nyasi ikiwa ni njia ya kupata malisho mapya ili mifugo iweze kuendelea. Nitoe wito sasa kwa Watanzania, ili kukabiliana na ukame ambao unaendelea, ni lazima tuungane pamoja, turekebishe, tuache tabia kukata miti na misitu kwenye maeneo tulionayo, ili misitu hii iweze kutusaidia kupata mvua za kutosha. Na nitoe wito pia kwa ndugu zangu wafugaji, waendelee kufuga kitaalamu, tuwe na mifugo michache unayoweza kuihudumia, ikiwemo na kupata na malisho, ikiwezekana pia hata kuboresha malisho kwa mifugo ulionayo, badala ya kuwa na ng'ombe zaidi ya 2000 ambao huna uwezo wa kuwafuga.